Karibu na asante kwa kujiunga nasi. Kama kawaida tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu ambapo tupatapo nafasi tunaweza kuzungumza na watu mbalimbali katika mambo mbalimbali, kutueleza yale wanayofanya na yale ambayo yanaathiri kwa namna moja ama nyingine mustakabali wa taifa letu. Leo hii basi tumepata fursa ya kuweza kuungana na naibu katibu mkuu wa chama cha Chadema ambaye pia ni mbunge wa Kigoma Kaskazini na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mahesabu ya mashirika ya umma.
Yeah.
Mheshimiwa Zitto Kabwe, karibu sana.
Asante sana.
Tuzungumzie uwazi ndani ya mashirika ya umma. Huyu ni mwenyekiti wa kamati ya mahesabu ya mashirika ya umma. Kama ambavyo nafikiria, kwanza mimi binafsi naweza nikataja machache sana. Tunayo mashirika ya umma, na kama yapo, unafikiri ni kwa kiasi gani yanamfaa mwananchi?
Maana mashirika ni mengi sana. Unajua tumeuza mashirika zaidi ya 400 kwenye privatization, lakini nadhani tumetengeneza mengine zaidi. Maana sasa hivi kuna jumla ya mashirika 258 ya umma ya maeneo mbalimbali, kuanzia bodi za mazao mpaka mifuko ya pensheni, kuanzia benki kuu mpaka benki zingine ndogo ndogo hizi. Kuna mashirika ambayo bado sisi tunamiliki hisa lakini tuliyabinafsisha. Kuna maeneo ambayo ilikuwa ni mashirika ya mashamba, ilikuwa ni mashamba ya NAFCO ya ngano kule Hanang kule, mashamba ya mahindi kule Mbozi, mashamba ya mchele na mpunga kule Mbarali. Yeah, tumeyauza na mengine bado hatujayauza. Kwa hiyo bado kuna kama mashirika 34 hivi ya kwenye orodha ya kuuzwa. Lakini kuna baadhi ya mashirika ambayo yanahusika na wananchi moja kwa moja. Dar es Salaam pale, Dawasco, bila Dawasco hunywi maji, sio? Lakini kwa ujumla nchi nzima TANESCO kwa ajili ya umeme, lakini wafanyakazi wote wa mashirika na wafanyakazi wa serikali na binafsi wako kwenye mifuko ya pensheni. Tuna mifuko takriban mitano sasa: NSSF, PPF, PSPF, GPF ya minne, NLAPF mitano, ambao sisi tumependekeza kwamba ni mingi sana ipunguzwe kwa sababu bado watu ambao ni wanachama kwenye mifuko ya pensheni wako milioni 1 hivi. Kwa hiyo kuwa na mifuko mingi sana ni kusambaza gharama, maana utakuwa na gharama za kuendesha mifuko yote hii kwa pamoja. Kwa hiyo kuna mashirika ambayo yanafanya vizuri, kuna mashirika ambayo yanasuasua na kuna mashirika ambayo yanafanya vibaya.
Kama okay. Tuzungumzie shirika ambalo
Mashirika yanayosuasua ni bodi za mazao. Hatujawa na rekodi nzuri sana za bodi za mazao na bodi za maji kwa sababu ya management. Mashirika yanayofanya vizuri ni mifuko ya pensheni. Ina assets za kutosha kabisa. Ni mfuko mmoja tu ambao una hatari ya kufa haraka. Ni sio kwa kosa lao, ni kwa sababu wanaidai serikali fedha nyingi tu. Mfuko wa PSPF unaidai serikali zaidi ya shilingi trilioni 3 kwa sababu ulivyoanzishwa, wale waliolipwa pensheni hawakuwa wamechangia. Maana zamani wafanyakazi wa serikali walikuwa hawachangii kwenye pensheni zao. Sasa hivi ndio wanachangia kwenye pensheni zao. Sasa mfuko ulipoanzishwa mwaka 99, ilikuwa hawachangii na wakalipwa na pensheni zao ni kubwa kidogo, kwa sababu makatibu wakuu wote wa mawizara wamo ndani ya mifuko hiyo. Kwa hiyo walitengenezea formula kidogo ambayo ni kubwa. Kwa hiyo sasa hivi kuna zaidi ya deni la trilioni 3 ambayo PSPF wanaidai serikali. Sasa kwa hiyo wao kidogo wanatetereka. NSSF wanaweza wakasurvive mpaka mwaka 2057 kama wakistop kupokea michango sasa na wakalipa pensheni tu. PPF mpaka mwaka 2034. Kwa hiyo wanafanya vizuri. LAPF kidogo na wenyewe sababu wameanza na wenyewe juzi juzi, bado michango haijawa mingi sana. Ndio maana tumesema kwamba mifuko yote haya yaunganishwe.
na unaposema unganisho wewe angalau miwili.
Ya miwili tu. Mmoja udili na public sector, mwingine udili na private. Kenya wana mmoja tu, NSSF ya Kenya, Uganda wana NSSF Uganda. Kwa hiyo tunaweza tukajifunza kutoka kwa wenzetu hao. TANESCO wakati tumechukua, wakati kamati inaundwa, TANESCO tulikuta wanapata hasara ya bilioni 162 kwa mwaka. Lakini tukajitahidi tukafanya nao kazi. Mwaka jana wamepata hasara ya bilioni 48.
Maendeleo bado na sawa.
Lakini bado ni hasara. Tulikuwa tumejiwekea lengo kwamba itakapofika mwaka huu, mwaka 2010 na actually mwaka jana, mwaka 2011, TANESCO wa break even. Kwa sababu TANESCO ni private company. Yaani shirika la umma linalomilikiwa na serikali 100%, lakini limesajiliwa kwa sheria ya kampuni binafsi Cap 212.
Kwa hiyo tulikuwa tunataka tuipunguze kidogo government shareholding iende kwenye public, Watanzania wauziwe, wamiliki ili waicontrol TANESCO. Lakini sasa huwezi kupeleka kwenye soko wakati bado ni loss making company, na baada ya mgao wa mwaka jana hasara itaongezeka zaidi. Kwa hiyo wao wanasuasua, wao wanasuasua.
Sasa umezungumzia kuhusu swala zima la mgao, na sina uhakika kama ni moja ya tatu ya muda TANESCO watu wanakuwa wanalalamika kuhusu mgao. Namna pekee ya TANESCO kutengeneza pesa, kwa sababu hako kwenye hisa, ni kwa kutoa huduma. Mara nyingi, pengine chache kati ya nyingi, TANESCO wako katika mgao. Ina maana kwa wakati huo hawazalishi, lakini bado mshahara iko pale pale. Nyinyi kama kamati ya fedha, mnapoangalia kama kamati ya mashirika ya umma, mnapoangalia mnafikiri nini kinahitajika kufanyika katika huu ugonjwa ulioko ndani ya TANESCO kuhakikisha kwamba inaelekea kwenye mafanikio, na pengine nini mmefanya kuitoa kwenye milioni 100, bilioni 162 kwa mwaka mpaka bilioni 40
Kwa sehemu kubwa tulihakikisha kwamba gharama za uendeshaji, wanaita operation expenses, zinapungua na wamezipunguza sana. Lakini pili, gharama za kununua umeme kutoka kwenye kampuni binafsi nazo pia tumezipunguza. Nakumbuka wakati tunachukua wenyekiti wa kamati mwaka 2008 mwezi Machi, ilikuwa katika kila shilingi 100 ambazo TANESCO wanaingiza, shilingi 86 walikuwa wanazitumia kununua umeme kutoka kwenye kampuni binafsi.
baki na 14.
Shilingi 14 tunaweza kuwa tunabakia kulipa mishahara, kuwekeza kwenye miundombinu na kadhalika. Kwa hiyo tukasema ni hili haliwezekani. Kwa hiyo tuongeze uzalishaji wa umeme wa TANESCO wao wenyewe. Kwa hiyo wakaongeza megawati 45 Tegeta na megawati 100 pale Dar es Salaam, na sasa hivi wanafunga mtambo mwingine wa megawati 100 Dar es Salaam na megawati 60 Mwanza. Kwa hiyo itapunguza kwa kiasi kikubwa gharama za umeme ambao TANESCO wananunua kwa kampuni binafsi, sababu gharama ni kubwa sana. Sasa tuna solution mbili. Kwanza, lazima tukiri kama Tanzania tulikosea. Kwa miaka 10 tuliiweka TANESCO bila kuwekeza chochote. Kuna kitu kinaitwa specification, kwamba wakati ule walikuwa wanasema unaliandaa shirika kuweza kubinafsishwa. Kuliandaa shirika kuweza kubinafsishwa kwanza kulinenepesha ili liweze kuwa na bei nzuri baadaye. Lakini unapolispecify, maana yake ni kwamba hakuna uwekezaji wowote unaofanya kwenye shirika. Tumefanya hivyo kwenye TANESCO, tumefanya hivyo kwenye STAMICO, tumefanya hivyo kwenye bandari, tumefanya hivyo kwenye reli. Matokeo yake ni nini? 10 years down the line, TANESCO haikuwa na any new investment imefanyika. Kwa hiyo tuna problem kubwa infrastructure ya TANESCO. Kwa hiyo hili kwanza ni lazima tulikiri, na bahati mbaya sana viongozi wetu hawajalikiri hadharani. Wabunge wanalisema. Alikuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mashirika wa energy January Makamba alizungumza, TANESCO mwenyewe alizungumza baada ya juzi kutokea mgao Dar es Salaam, lakini ilitakiwa rais wa nchi asimame aseme kwamba hili tulitokosea na tunaomba radhi kwa Watanzania. Miaka 10 kukaa bila kuwekeza chochote, kwa sababu matumizi ya umeme yanaongezeka. Maana uchumi unavyokuwa, gharama matumizi ya nishati ya umeme yanaongezeka. Sasa hatukufanya. Matokeo yake ni nini? Tukajikuta kwamba watu matumizi ni makubwa sana, hatuna umeme wa kutosha. Sasa solution ni nini? Lazima tuwekeze kwenye uzalishaji wa umeme wa kutosha, umeme nafuu. Lazima tuhakikishe kwamba umeme wa makaa ya mawe unaingiza megawatts za kutosha kwenye gridi ya taifa. Kwa maana hapo ni kwamba ni Mchuchuma, ni Ngaka, ni Kiwira, megawati 1500. Lazima akili zetu zote zikae, tunapata wapi pesa ziwekezwe katika ile eneo. Mchuchuma inaenda vizuri, Ngaka wale wa Australia naona wanahangaika hangaika, hawana hela. Kiwira hamna maamuzi ambayo yamefanyika mpaka sasa. Umeme wa gesi, na ile hata juzi nimewaambia bungeni kwamba ni lazima kama nchi tuseme sisi tuna mradi mmoja, huu ndio national pride. Tanzania hatuna. Ukienda Ethiopia kwa Meles Zenawi wana mradi ule wa hydro power, wanataka kuzalisha megawati 10,000 za umeme. Sasa ule mradi mmoja una megawati 5,000. Ni kila Mwethiopia ni shareholder pale, sababu wametoa bond ambayo dhamana ya serikali ya muda mrefu ambayo kila Mwethiopia amenunua, hata kama una shilingi moja unaiweka pale, unachangia. Na wengi walionunua ni wa diaspora, na hili ni jambo ambalo tutalizungumza wakati tutakapokuja kuongea na Watanzania in the diaspora, kuweza kuona namna gani ambavyo tunaweza tukawekeza. Maana ile sio kwamba unatoa bure kwa serikali pesa ile, unanunua bond, unawekeza, ina interest. Badala ya kukaa na fedha unazoa kwenye mabenki ya huku Marekani, chukua dola 1,000 yako, nunua infrastructure bond, kwamba tunataka tujenge njia ya umeme ya kutoka Ngaka mpaka Makambako.
Tunatangaza infrastructure bwana, you know? Sasa nikawaambia na tunaizungumza hii, serikali inasema lakini siyaona nguvu inayotilia ya kutosha ya bomba la gesi ya kutokea Mtwara mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kusafirisha gesi. So of course watu wa Mtwara wanalalamika sema, yani gesi iko huko afu mabeba gesi mnapeleka Dar es Salaam, kwani Dar es Salaam ndio kila kitu? Hapana, tuseme kwamba Mtwara pasifanyike kitu. Isipokuwa hivi sasa mitambo mingi ya uzalishaji umeme iko Dar es Salaam. Na mingi inatumia umeme, mafuta ambayo ni gharama sana. Tunatumia hela nyingi sana kuagiza mafuta kutoka nje. Kwa hiyo lazima bomba lifike Dar es Salaam ili tupunguze hizo gharama. Lakini pili, gesi haitumiki kwa umeme tu. Gesi inatumika kwa vitu vingine. Kuna viwanda takriban 37 hivi sasa Dar es Salaam vinatumia gesi. Kiwanda cha simenti, kiwanda cha kioo, kiwanda cha bia pale TBL vinatumia gesi, na tungependa viwanda vingi zaidi vitumie gesi. Kwa hiyo lazima tufikishe. Lakini pili, kule Mtwara lazima tuwe na angalau megawati 300 za umeme uzalishwa pale Mtwara, kwa sababu Mtwara sasa hivi ni hotspot. Everybody is going to Mtwara, na maybe tutazungumza kuhusu hiyo potential ya nchi katika natural gas. Maana ni muhimu sana Watanzania wajue kwamba utajiri wa nchi uko kwenye nini hivi sasa. What is a trend ambayo tunaenda nayo kama economy ya nchi inavyokwenda. Kwa hiyo lazima tuongeze uzalishaji, lakini tuongeze usambazaji wa umeme. Sasa swali linakuja, tunapata wapi pesa za kuzalisha umeme na za kujenga transmission? Sasa ndio lazima tuangalie upya, tuna haja ya kuendelea kuwa na TANESCO ilivyo hivi sasa au tuivunje, tuwe na TANESCO ya uzalishaji tu ambayo tutaruhusu private sector ishiriki, tuwe na TANESCO ya kusafirisha umeme tu, transmission, ambayo hiyo ni ya dola tu, kwa sababu njia za umeme ni kama barabara. Ni vizuri state iweze kushika, na tuwe na TANESCO labda ya distribution ambayo kazi yake ni kusambaza umeme kwa watu wa kawaida. Sasa hiyo ni policy decision, ni uamuzi wa kisera ambao inabidi uje kufanyika baadaye, lakini kuna haja ya kuweza kuangalia namna ya kuweza kuaddress hili kwa TANESCO.
Umegusia, umefafanua vizuri kuhusu swala nia ya kuwa na gesi Dar es Salaam, lakini hudhani kwamba hii kwa namna moja ama nyingine inazidi kuigawa nchi? Kwa mfano kwamba ni namna gani mtu wa Mtwara atakuwa hatahakikishiwa kwamba gesi kwake kwa sababu imetoka pale inaweza ikawa na bei nafuu kuliko Dar es Salaam? Nazungumza hili kutokana na experience, kwa sababu kwa uzoefu nilionao ni kwamba sukari ina bei juu Kagera kuliko Dar es Salaam, na wapo walikuwa wakisema kwamba labda kwa sababu utaratibu mzima wa kwenda kuipima unakuja kufanyikia Dar es Salaam na vitu kama hivyo. Sasa ni vipi tunaweza tukagawa hii ili sio tu vile viwanda vingi vile ambavyo viko Dar es Salaam pengine vikisambaa kwamba vikaweza kwenda kwa mfano kama Mtwara pengine panafikika sasa hivi kwa sababu ya barabara, kuna bandari pia. Kwa nini tusianze kusambaza na kuepusha watu wote kuja Dar es Salaam na kuweza kutanua ule umji ama maisha kuweza kuyaboresha katika sehemu nyingine?
Na nakubaliana nawe 100%. Na mimi kwanza namshangaa mtu yeyote sasa hivi anayetaka kwenda kuwekeza Dar es Salaam. Kuna maeneo mawili tu sasa hivi Tanzania ya kuwekeza, if you want to return ya muda mrefu, ni Mtwara na Kigoma tu. Basi ndio huwa naziita mimi ndio emerging economies za sana, yani tutaeleza kwa sababu ile ndo lango la Great Lakes.
Wengi wanafahamu kuhusu Mtwara, kipi kipo Kigoma? Okay.
Kwa hiyo ni mikoa miwili tu ambayo sasa hivi chumi zao zina potential ya kukua kwa haraka kuliko chumi za mikoa mingine yeyote. Miaka 10 iliyopita ilikuwa ni ya Mwanza. Mwanza imegrow sana. Arusha utalii na pamoja na Tanzanite imekuza sana, lakini sasa hivi ni Mtwara na Kigoma. Sasa nachokisema mimi ni kwamba lazima tu balance. Hatuwezi tukachukua bomba tukasafirisha gesi ikafika Dar es Salaam, Mtwara tukaacha hamna chochote. Na ndio maana tumekuwa tukipigia kelele kuwepo kwa mpango unaitwa Gas Master Plan. Namna gani tutatumia gesi yetu? Kiwango gani cha gesi kitaenda kuzalisha umeme? Kiwango gani cha gesi kitazalisha mbolea? Kwa mfano tunaweza kuwa na kiwanda cha mbolea Mtwara pale. Kiwango gani cha gesi kitaenda kwenye viwanda? Watu wanataka kufungua viwanda vya simenti na kadhalika Mtwara. Na kiwango gani cha gesi ambacho kitazalisha umeme lakini utazalishiwa pale Mtwara? Kwa sababu Mtwara yenyewe itahitaji umeme, itahitaji nishati ya umeme, na pia itakuwa ni rahisi zaidi kusafirisha umeme kutokea Mtwara kwenda Songea na Mbeya na Iringa kuliko kuutoa umeme Mtwara kupeleka gesi Dar es Salaam, afu uchukue umeme kutoka Dar es Salaam kupeleka maeneo haya. Kwa hiyo lazima hilo ni masuala ambayo inabidi kukaa na kuweka mikakati ya kuweza kugawa na namna ya kuweza kufanya. Kwa hiyo kwangu mimi Naona kabisa kwamba ni lazima tuwe na mkakati ambao utagawa hizi rasilimali na namna ya kufanya. Lakini mimi ningependa kuona kwamba bomba la gesi sio tu linaishia Dar es Salaam, limeenda mpaka Tanga, limeenda mpaka Arusha, limeenda mpaka Mwanza, kwa sababu itatupunguzia sana gharama za umeme.
Sasa wewe ni mbunge wa Kigoma Kaskazini, umezungumzia kuhusu ile ile potential iliyopo Kigoma pale. Tunaona ukuaji wa miji ambao pengine ni kama vile hauendani na baadhi ya mambo. Majengo Dar es Salaam yanajengwa japo haionekani kama tuna mifumo ya maji taka. Mvua ikinyesha ndani ya nusu saa mji mzima unajua kinachotokea.
Jana watu wameshindwa kutoka nje.
Right. Sasa ni kipi ambacho kinafanya kama nchi na nyinyi kama wapinzani, watu mlio katika serikali, kuweza kuisukuma serikali? Kwa sababu nakumbuka wakati yuko hapo Mheshimiwa Mbowe alisema kwamba serikali yoyote ili kubadilika, ili kuyield, inahitaji pressure. Ni nini kinachofanyika kuhakikisha kwamba kile kinachojengwa juu kinaendana na kile kilicho chini, kuendana na mazingira? Dar es Salaam sasa hivi angalia traffic, kwa maana kwamba barabara si za kutosha, angalia sewage system, mvua inaponyesha matatizo ni yale yale. As if hatukujua kwamba kuna kitu. Ni kama vile tunajenga miji ya kiangazi. Mnapanga kufanya nini katika hii miji ambayo inaonekana kukua, ambayo umezungumzia Kigoma, Mtwara?
Hiyo ndio challenge ambayo tunayo. Kwa mfano hivi sasa ilipaswa kama nchi tuandae mpango wa Mtwara, the Mtwara plan. Mtwara we want in 20, 30, 50 years to come. Similarly kwa mji kama Kigoma na miji mingine pia, lakini hii ni miwili ambayo inaonyesha kwamba kuna a lot of foreign direct investment ambayo inaingia na itaweza kudisrupt kabisa mipango ya miji jinsi ilivyo na ujenzi wa miji mipya na kadhalika. Sasa kama alivyosema Mheshimiwa Mbowe, lazima serikali ipewe shinikizo. Hatuwezi kukwepa hilo. Hata sisi tukiwa madarakani, wale watakaokuwa upinzani lazima tutie shinikizo. Lakini kuna haja kubwa sana ya kuimarisha local government authorities. Kwa sababu, na hii pia ni challenge kubwa, kwa sababu kuna watu wasomi wazuri wote wanakimbilia kuwa wabunge. Wachache sana unawasikia wanataka kwenda kuwa madiwani au kwenda kuwa mamea. Na mipango miji inapangwa na mabaraza ya madiwani kwenye majiji, kwenye manispaa na kwenye halmashauri za wilaya. Kwa hiyo lazima sisi kama chama tuhamasishe kuhakikisha kwamba vijana wengi zaidi, wasomi wazuri wanaenda kwenye mabaraza ya madiwani ili waweze kuwa mamea kwenye miji yao, waweze kuwa na mipango mizuri ya kuendeleza miji. Na huko tunakokwenda kwenye mabadiliko mapya ya katiba, lazima tuweze kuona namna ya kuweza kuimarisha halmashauri za wilaya. Tuondokane na hivi nafasi za wakuu wa wilaya hizi zifutwe na tuimarishe zaidi ngazi ya chini kabisa ya madiwani na mabaraza ya halmashauri. Zile kazi ambazo ni za kiutawala ambazo labda mkuu wa wilaya anazifanya, anaweza akazifanya mkurugenzi wa halmashauri. Na zile kazi za kisiasa ambazo mkuu wa wilaya anazifanya, anaweza akazifanya meya. Tuondokane kabisa na hiyo kada ya wakuu wa wilaya, madasi, ile kada yote pale tuondokane nayo, tuimarishe zaidi local government ili tuzipe nguvu local government ziweze kupanga miji yetu vizuri, kwa sababu ndio kazi ya local government hiyo.
Na hiyo ndio swala ambalo nilikuwa nakuja kufuata. Bado tunahitaji kuwa na wakuu wa mikoa na wilaya? Ndio, hapana?
Hatuhitaji.
Hatuhitaji. Tunaelekea napozidi kushuka. Tuangalie sasa kwa mambo baadhi kidogo. Wewe unaamini kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa Tanzania hivi sasa? Ni kilimo ni uti wa mgongo wa uchumi wa Tanzania kwa sasa?
Angalia muundo wa uchumi wetu. Licha ya kwamba kilimo kinaajiri sasa takriban asilimia 72 ya Watanzania, kwa sababu asilimia 72 ya Watanzania wanaishi vijijini, kwa hiyo tunaassume kwamba wote hao wanategemea zaidi kilimo. Lakini katika uchumi, katika gross domestic product ya Tanzania, kilimo ni asilimia 26 tu ya pato la taifa. Zaidi ya nusu au takriban nusu ya pato la taifa ni sekta ya huduma. Kwa hiyo kilimo sio tena sekta kiongozi katika uchumi wa Tanzania.
Kwa namba.
Kilimo kwa namba ya watu walioajiriwa. Na ndio maana hapo sasa unapokuja kwamba kuna kitu ambacho kina miss. Kwa sababu tumesoma katika nadharia za kiuchumi kwamba nchi inatoka kwenye agricultural dependent, kutegemea kilimo, kwenda kutegemea viwanda, ndio baadaye kwenda kwenye service. Sisi tumemove kutoka kilimo, tumeruka viwanda, tumeenda moja kwa moja kwenye service sector. Kwa hiyo service sector imekuwa sana. Makini takriban nusu ya uchumi wa Tanzania, makini asilimia 46 ni sekta ya huduma. Sekta ya kilimo asilimia 26, Sekta ya viwanda 16, 17 hapo. Kwa hiyo utaweza kuona namna gani ambavyo sekta ya huduma ndiyo sasa inachangia zaidi. Lakini kwa kuwa bado sekta ya kilimo ndiyo inaajiri watu wengi zaidi, unapotaka kutatua tatizo la umaskini Tanzania lazima ujikite katika kilimo. Na hili ni jambo ambalo nimekuwa nikilizungumza siku zote. Rais alikuwa na Ufaransa akaulizwa na watu wa Financial Times, kwa nini Tanzania ni maskini? Akasema sijui. Waziri mkuu several times naye ameulizwa, anasema sijui. Lakini jibu la kwa nini Tanzania ni maskini linatokana na swali lingine kwamba unakuwaje na uchumi wa nchi ambao unakuwa kwa rekodi nzuri tu kwa miaka 10 mfululizo, zaidi ya 6% kwa miaka 10 mfululizo, lakini umaskini wa nchi unapungua kwa 2% tu. Unapata suluhisho ni kwamba sekta za uchumi zinazokuwa haziwahusu wananchi moja kwa moja. Sekta ya kilimo kwa miaka 10 iliyopita growth yake, ukuaji wake ni flat line. Ukichora graph ni flat, ni 4% mpaka 4.3. Haijawahi kuzidi 4.3% kwa miaka 10. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kwa sababu uchumi wa vijijini, rural economy, haukui, kwa hiyo watu wengi wa vijijini wanaendelea kuwa maskini, na watu wa Benki ya Dunia wanasema kwamba maskini Tanzania wamejirundika katika ile line ya umaskini ile, kiasi kwamba ukipata kitu kimoja ambacho kikawaondoa pale, maskini wengi sana wataenda kwenye next stage. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni lazima tuwekeze kwenye kilimo. Ndio maana ukisoma bajeti yetu kivuli mwaka jana ya kambi ya upinzani, tulipendekeza kwamba tujikite kwa miaka 3 ijayo kuboresha miundombinu ya vijijini kwa maana ya maji, umeme na mabarabara, na tuboreshe huduma za jamii za vijijini kwa maana ya elimu na afya. Tuwekeze bilioni 450 kila mwaka kwa miaka 3 mfululizo vijijini kwenye rural infrastructure, rural roads, rural energy, schools na health services. Tuwekeze huko na water supply, tuweze kuona ili tuweze kuwaondoa hawa watu wa vijijini katika Jeffrey Sachs anaita ni poverty trap, ingawa wenzake wanasema kwamba hakuna poverty trap. Ni bad policies tu. Kwa hiyo tunataka tupate the right policies za kuweza kuwaondoa hawa watu vijijini. Kwa hiyo uchumi wa vijijini ukikua, na kwa maneno kama rural economy, tukikuza kilimo, na wataalamu wa uchumi wanasema tukikuza kilimo kati ya 8% na 10% kwa miaka 3 mfululizo, 50% ya watu ambao walikuwa ni maskini wanaondoka kwenye umaskini. Kwa hiyo huko ndo lazima tufanyie kazi, na bado serikali ya Chama cha Mapinduzi haijaweza kupata hilo suluhisho. Juzi Mheshimiwa Pinda bungeni kwenye semina, tulikuwa kwenye semina ya Tume ya Mipango, akasema sasa tunajibuje hichi kitandawili cha uchumi unaokua lakini umaskini haukui? Na ni kitendawili kwa is a paradox. A growing economy, increasing poverty is a paradox. Kwa sababu pia tunashindwa kutatua tatizo la inequality, kwa sababu gap kati ya walionacho na wasionacho inazidi kuongezeka, lakini inazidi kuongezeka kwa sababu kuna kundi dogo la watu wachache ambao wameshika service sector. Sababu service sector inamilikiwa na nani? Ni some few people wanaomiliki makampuni ya simu, wanaotoa huduma kwenye makampuni ya madini, wanao sasa hivi umeona kuna a lot of private schools ambazo ni ghali sana, zinaendelea. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni lazima tuvifanye ili unataka kuondoa hiyo inequality, tujifocus. Serikali angalau kwa miaka hii inayokuja iseme tunafumba macho sasa, focus yetu ni vijijini. Tumesahau uchumi wa vijijini, tumesahau maendeleo vijijini. Ile hali tuliokuwa nayo zamani ya kusema rural development, maendeleo vijijini, tumeondoka nayo. Sasa hatusemi turudi kwenye ujamaa kwa kuhamisha watu kwenye vijiji vya ujamaa, hapana. Vijiji vya ujamaa vilikuwa vinahamisha watu. Sisi tuwafuate watu kule walipo, kuwapa huduma zinazostahili na kuunleash hiyo potential ambayo iko kwenye hali ya uchumi wa vijijini.
Maswali mawili kuhusu elimu. Unafikiri elimu yetu inakuwa? Na swali la pili ni kwamba unafikiri kama inakuwa haikui, bado unafikiri elimu yetu inatufaa?
Tumeongeza idadi ya watu ambao wameingia darasani.
Wameelimika?
Lakini kuna tatizo kubwa sana la ubora ambalo ni tatizo kubwa sana kwa kweli, kwa sababu ukiangalia matokeo ya mwaka jana, 93% Ya vijana waliofanya mtihani wa form 4 mwaka jana, mtihani uliopita, wamepata kati ya division 4 na 0.
Asilimia
93. Ni asilimia, actually 90.3. Ni asilimia 10.7 tu. I mean 9.7 tu ambao wamepata division 1, division 2 na division 3.
9.
Na tuna watoto wengi sana hivi sasa Tanzania, watu milioni 12 wako kwenye shule. Watu milioni 8 wako kwenye shule za msingi. Na takriban milioni 2, milioni 3 hivi wako kwenye shule za sekondari. Kwa hiyo utaona jeshi ambalo limeingia mtaani. Kila mwaka linaingia mtaani na halina elimu nzuri, kwa sababu shule hazina walimu, shule hazina vitabu, shule hazina maabara. Kwa hiyo wanafunzi kwa kweli wako half cooked. Kwa hiyo hilo ni tatizo na ni lazima tuweze kuli address. Juzi kamati ya nishati na madini ilipendekeza kwamba tutumie fedha zinazotokana na mrahaba wa madini kuboresha elimu, kuweka ubora kwenye elimu yetu, na naunga mkono 100% kwa sababu the best thing ambayo nchi inaweza ikatoa kwa raia wake ni elimu. Kwa hiyo lazima tuimarishe. Sasa tumefanya kazi ya kutosha ya kujenga mashule, hizo shule za kata na kadhalika, watu wengi wameingia darasani. Sasa tufanye kazi ya ziada kuboresha, tuweze kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu ya watoto, tuwe na vitabu vingi, walimu walipwe vizuri, hata kama tutakuwa na special rate ya walimu. Kwa mfano tulipendekeza sisi kwenye bajeti yetu kwamba walimu wanaofundisha shule za vijijini walipwe mara mbili ya mshahara ya walimu wanaofundisha shule za vijijini, ili kuvutia walimu zaidi katika shule za vijijini. Lakini sasa sijui kama hii itakuwa ni suluhisho la kudumu, lakini jambo la msingi ni kwamba ni lazima tuhakikishe kwamba tunaboresha Mtanzania anasoma nini darasani. Hali ni mbaya sana hivi sasa, watoto wetu hawapati elimu inayostahili, watu wanamaliza chuo kikuu, unamuingiza, unamwajiri, ni tatizo kabisa. Tunao watu wengi sana ambao actually waajiri wengi wanalalamika, wanasema kwamba Watanzania mnasema sana mnataka mishahara mikubwa, lakini mkipewa kazi hamwezi kufanya.
Lakini kazi hapana.
Kwa hiyo tuna hatari sana sasa. Hiyo ni upande wa elimu mpaka kidato cha 4 kwa mfano, na baadaye mpaka chuo kikuu. Lakini hawa watoto ambao wanamaliza form 4 kwa mfano na wamefeli, tunawapeleka wapi? Wanabaki mtaani. Tunafanya nini? Sasa tupendekeza sisi kwamba tupanue shule za ufundi, tujenge VETA za kutosha. Ule mpango wa kujenga VETA kila wilaya isiwe ni hadithi. Tusimamie kila wilaya iwe na VETA. Tutrain watoto wetu, mafundi uwashi, mafundi seremala, mafundi umeme, kwa sababu bado tuna tatizo. Tunaenda kwa nchi ambayo ni inazalisha gesi, lakini una mafundi mchundo wa kutosha wa kwenda kuhudumia gesi. Kwa mfano mawelders, wachoma welding hawa wanaotakiwa kwenye mameli ya kuchimba mafuta au kuchimba gesi, ile ni specialized training. Hatuna hata mmoja. Juzi mbunge wetu mmoja yule Esther Matiko alilalamika kwamba kule Bulyanhulu wameajiriwa welders kutoka Ghana na analipwa zaidi ya Mtanzania mwenye degree.
Zungumzia kuhusu uchomeleaji hapa, na mimi pia ni profession yangu, niko aerospace welding. Una specify D17.1 wewe ni welder wa aerospace.
Are they welders in Tanzania? Or aerospace welders?
Hapana, lakini kwamba pale ni stick ni mingi, lakini bado hakuna kama ile ku formalize, kuweka zile.
Yes.
Sasa ni vipi tunaweza tukachukulia hii swala kwamba hata kama tukizungumzia kwamba wao wanachomelea, lakini anayechomelea underwater welding tofauti na anayefanya structure welding na mtu anafanya TIG welding na MIG welding.
Yes. Yes. Na ninachokisema, this is what I'm talking about.
Sasa ni kipi cha kubadilika?
To specify and to specialize. Kwa mfano, VETA Mtwara na Lindi au VETA Mtwara na Kilwa ifundishe underwater welding kwa sababu ya oil and gas huko na nini. Ispecialize na pamoja na mengine, lakini pia iwe na hiyo specialization. Tunaweza tukawa na VETA hai ambayo ika deal na aerospace, sababu KIA iko jirani pale, tutakuwa na mandege ya mfano pale na kadhalika, hivyo. Yani lazima tu specialize. VETA Kigoma, kwa nini isifundishe vijana namna ya kutengeneza maboti, namna ya kutengeneza nyavu za kuvua, au VETA Mwanza?
Sasa hivi tunafanya mpango wa tuwe na VETA Ludewa kule kabla tujaanza uchimbaji wa madini ya chuma na makaa. Tunataka kuhakikisha kwamba vijana wa pale Ludewa na Watanzania wengine wanapata proper training. Hatutaki kuona wafanyakazi wa kawaida kutoka China. Tunataka tuone Watanzania. Kwa hiyo tunataka VETA ianze even before uchimbaji haujaanza. Tuwaandae namna hiyo. So lazima tuwe na hiyo thinking. Hatuwezi kuwa market sasa hivi unakuta VETA almost zote computer, mechanics, unakuta hata magari ambayo wana ya mifano ni old fashion, teknolojia ya zamani.
Yeah.
Kwa hiyo lazima kuwekeza vya kutosha kwenye elimu, kwenye vyuo vya ufundi. Tunahitaji, tulipiga hesabu mwaka jana, tunahitaji shilingi bilioni 700 za Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna VETA nchi nzima, kila wilaya na vifaa vyake za kisasa 700 billion Tanzanian shillings.
Unazungumzia za kisasa.
Sasa sio kwamba hii ukitamka ni hela nyingi, lakini tunaweza, kwa sababu tunataka kuwekeza kwenye elimu.
Faida zake.
Hili unaweza ukalikopea na ukaweza kutengeneza mazingira ambayo vijana wetu wakapata elimu ya kutosha. Hii mambo ya kila mtu anayesoma asome mpaka chuo kikuu ni mambo ya kizamani. Lazima tuwe na dual system. Mtu ambaye anataka kwenda kwenye ufundi aende kwenye ufundi moja kwa moja. Sasa hivi tunaanza kuvigeuza vyuo vya ufundi kwa vyuo vikuu. It is wrong. Vyuo vya ufundi vibakie ni vyuo vya ufundi, na tuende katika lower level, tuende kwenye VETA hizi ziweze kufanya kazi ambavyo inavyotakiwa.
Nashukuru. Naam, ni Mheshimiwa Zitto Kabwe, naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, mbunge wa jimbo la Kigoma Kaskazini na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mahesabu ya mashirika ya umma, ambaye amekuwa mkarimu sana kujiunga nasi hapa Landover, jimbo la Maryland nchini Marekani. Napenda kushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Na kwa niaba ya wenzangu Abu Shatri wa Swahili Villa Blog, Luke Joe wa Vijimambo pamoja na Sunday Shomari, naitwa Mubelwa Bandio na nashukuru kwa kuweza kuwa nasi.